Waje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, FAYMAH Vanny na RAYVANNY. Moja ya video ambayo ameposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ni video hiyo ambayo anaendelea kuitazama hapo, ikimwonyesha mwanadada mlimbwende kabisa huyu FAYMAH Vanny, kipenzi cha RAYVANNY, akiwa amevalia suti yake safi kabisa, akiwa amependeza, amedamshi kinoma noma. Lakini suti hiyo inaonyesha baadhi ya maungo ya mwili wake, sasa CHUCHU, kitendo ambacho kimeibua maswali mengi. Juma Lokole akaja akatia neno lake, lakini baada ya Juma Lokole kutia neno kwenye video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, RAYVANNY ameibuka na kuweza kumjibu Juma Lokole. Juma Lokole yeye ameweza kutia neno kuhusiana na kitendo hicho cha FAYMAH Vanny kuendelea kuonyesha maungo yake ya mwili. Sasa hapo kwenye CHUCHU ambapo anatembea hana amani kabisa. Ukimtazama unamwona ni kama vile hana amani. Juma Lokole amekuja kuzungumza haya hapa akiandika kwamba sasa umevaa nini jamani? Sasa umevaa nini jamani? Umekosa amani kuziba kifua. Yani amekosa amani kuzibaziba kifua. Akaendelea kwa kusema kwamba acha si umevaa mwenyewe jamani ka, acha si umevaa mwenyewe jamani ka. Kisha akamalizia kwa kusema kwamba nikisema mtasema namchukia. Akiendelea kuzungumza lazima wadau waseme ya kwamba Juma Lokole anamchukia Faima, ndo maana anazungumza haya. Sasa baada ya video hiyo na kuandika ujumbe huo, RAYVANNY yeye akaja akamjibu Juma Lokole akimwambia ya kwamba RAYVANNY kupitia ukurasa huu wa JJ Juma Lokole alikuja akamwambia kwamba we Juma, mwache mke wangu bana. Juma Lokole, please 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 please, naomba mwache mke wangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mke mwenyewe huyo jamani, si dem tu huyo jamani, umeoa lini RAYVANNY? Mke mwenyewe huyo si ni dem tu, wewe umeoa lini RAYVANNY? Huyu hapa akaja akasema kwamba unaweza kusema baadhi ya wanavaa ovyo hivi hawajui uwepo wa Mungu jamani, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema subiri RAYVANNY anakujibu jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatofautiani na yule anamwongelea sasa hivi lakini ukimuuliza anadai ya kwamba hamjui. Lakini huyu hapa akasema kwamba hatofautiani na yule aliyoshikwa manyonyo kwenye stage. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida sio bwana wangu kuvaa hivi, ila shida ni ukweni tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba oya, kila saa anawashwa RAYVANNY, kazi yake ni kutambia sauti tu studio, lakini sasa kutembea hivi huku nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hapo angevaa Esma ungesema kapendeza, ila Juma huyu dada alikufanyaga nini? Unaambiwa hapo angekuwa amevaa Esma Platnumz, Juma Lokole angemwagia sifa nyingi sana akidai ya kwamba umependeza na mambo mengi kadha wa kadha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie huyu kwani anatembeaje kwani? Nyie huyu kwani anatembeaje kwani? Huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kushikiliwa huko viatu hawezi kutembea, anajifanyaga mjuaji, na akibiwa bwana mchana kweupe atatuambia nini tumsikilize jamani. Umalaya tu huo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angeanguka mimi ndo ningependa kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba achana na kifua, yani vururu mara za azibe mdomo. Mr Maneno na wewe hujambo. Wanafosi wasiyaone, lakini da hivi ni aibu dada yangu kwa kweli, ametutia aibu mashabiki zake. Kuchamba kwingi mwisho kuondoka na nyama, kuchamba kwingi mwisho kuondoka na nyama, lakini na viatu virefu hawezi kuvitembelea jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu sio mtoto wa mjini, lakini sema Juma hampendi tu huyu binti jamani.
Fayhma ni mwanamke mrembo sana, ila mavazi yake yanafanya aonekane mwanamke wa kawaida sana. Naambiwa Fayhma ni mwanamke mrembo mrembo sana, ila mavazi yake yanamfanya aonekane ni mwanamke cheap, mwanamke wa kawaida sana. Maoni ya wadau baada tu ya majibizano kati ya RAYVANN na Juma Lokole. Juma Lokole anadai ya kwamba akizungumza watu watasema kwamba anamchukia, yani anachukizwa na anamchukia live, anamchukia Fayhma Van. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.